Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, huenda ukaangukia katika mikono ya magenge ya uhalifu iwapo msaada hautaongezwa kupiga jeki kikosi cha wanajeshi wa kulinda amani Haiti. Caro Robi na taarifa zaidi.
Ripoti mpya inasema fedha, vifaa na maafisa zaidi wanahitajika katika kikosi kinachoongozwa na polisi wa Kenya. Zaidi ya Wahaiti 5,000 waliuawa na wahalifu mwaka jana na zaidi ya milioni 1 kulazimika kuyahama makazi yao, idadi hiyo ikitajwa kuwa mara tatu zaidi ya ilivyokuwa mwaka 2023. Bwana Guterres amesema kuendelea kuchelewa kwa misaada kutasababisha janga la kuporomoka kabisa kwa asasi za kiusalama za Haiti na kuwezesha magenge ya wahalifu kuchukua udhibiti kabisa wa mitaa ya Port-au-Prince. Waziri wa mambo ya nje wa Haiti Jean Victor Harvel Jean Baptiste ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa uthabiti wa nchi yake uko hatarini kutokana na ghasia zinazofanywa na magenge ya wahalifu.
Haiti continue de faire face à des
Haiti inaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa ambazo zinatishia usalama wa raia na hata kuendelea kuwepo kwa serikali. Ghasia zinazofanywa na magenge ya wahalifu, mauaji ya watu wengi, utekaji nyara na ukiukaji wa makusudi na wa muda mrefu wa haki za binadamu vinaendelea kuwa sehemu ya ghasia hizo.
Rester une menace existentielle.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Oktoba mwaka 2023 liliridhia kikosi cha kimataifa cha walinda usalama kutumwa Haiti kuwasaidia maafisa wa nchi hiyo kupambana dhidi ya makundi hayo yenye nguvu ya wahalifu, lakini tangu wakati huo ni maafisa 800 tu wa polisi kati ya 2500 waliotarajiwa kutumwa na nchi mbalimbali ambao wamewasili Haiti, asilimia kubwa wakiwa Wakenya. Haiti kwa sasa haina rais wala bunge na inaongozwa na serikali ya mpito ambayo inang'ang'ana kudhibiti ghasia hizo, umaskini na changamoto nyingine chungu nzima. Taifa hilo limezongwa na miongo kadhaa ya misukosuko, lakini hali imezorota hata zaidi tangu mwezi Februari mwaka jana, wakati magenge ya wahalifu yalipofanya mashambulizi makali yaliyosababisha waziri mkuu Ariel Henry kuondoka madarakani. Mpaka sasa kikosi kilichopo cha walinda amani hakijaweza kuwa na matokeo makubwa dhidi ya wahalifu hao wanaotuhumiwa kufanya mauaji makubwa, ubakaji na kuteka watu. Mashambulizi hayo pia yamelenga majengo na miundombinu muhimu nchini humo.
Nam, shukran Caro Robi. Waziri wa zamani wa ulinzi nchini Korea Kusini ameiambia mahakama kwamba alitarajia sheria ya kijeshi iliyotumiwa na rais wa nchi hiyo mwezi wa Disemba kudumu kwa siku 2 au 3 tu. Kim Yong Hyun alikuwa akitoa ushahidi katika kesi ya kuondolewa madarakani kwa rais Yoon Suk Yeol. Majaji sasa wanaamua iwapo watamwondoa kabisa bwana Yoon ofisini. Zaidi na Beldeen Waliaula.
Wachunguzi wa Korea Kusini wamependekeza kuwa rais wa taifa hilo aliondolewa madarakani Yoon Suk Yeol ashtakiwe kwa kosa la uasi na matumizi mabaya ya mamlaka baada ya kukabidhi waendesha mashtaka uchunguzi walioufanya kuhusu kutangazwa kwa sheria ya kijeshi nchini humo. Ofisi inayochunguza tuhuma za ufisadi nchini humo imesema waendesha mashtaka wanafaa kumfungulia kesi Rais Yoon kwa kupanga njama na waziri wa zamani wa ulinzi na makamanda wengine wa jeshi kuvuruga utaratibu wa katiba la taifa hilo. Rais huyo aliyeondolewa madarakani amekuwa akizuiliwa kuanzia wiki iliyopita na amekataa kujibu maswali ya wachunguzi. Mahakama ya kikatiba ya Korea Kusini haijaamua iwapo itamwondoa kabisa rais huyo kwenye wadhifa wake baada ya bunge la taifa hilo kupitisha mswada wa kumwondoa madarakani. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa bunge la taifa Song Do Hwan amemkashifu Yoon kwa kuzuia mchakato wa kisheria dhidi yake.
Wanaleta tamko la kuidhinisha matumizi ya sheria ya kijeshi, na hilo huenda likawa kinyume cha sheria ya katiba yetu, na kusema kuwa uchunguzi unaofanywa kuondolewa madarakani na kesi zinazoendelea kuwa kinyume cha sheria hiyo ni ubatili.
Mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge la Korea Kusini Jung Chung-rae amesema tabia ya wafuasi wa Yoon ambao waliingia kwa nguvu katika majengo ya mahakama baada ya muda wake wa kuzuiliwa kuongezwa unadhihirisha jinsi ni muhimu kumaliza kesi hiyo.
Matumizi ya sheria ya kijeshi ambayo ni kinyume cha katiba ni uasi wa kwanza, na maandamano yaliyoshuhudiwa mahakamani tarehe 19 ni uasi wa pili. Uasi na maandamano huchochea maandamano zaidi, na ndiyo maana ni muhimu kumaliza uasi huu, kwani hakuna siku sheria ya kijeshi ikawa ya amani.
Sasa waendesha mashtaka wana siku 11 kumfungulia mashtaka ya uhalifu rais huyo. Yoon alikamatwa wiki jana kwa kosa la uasi na atakuwa rais wa kwanza wa Korea Kusini kuzuiliwa na kuchunguzwa kwa makosa ya jinai. Beldeen Waliaula, BBC.
Tukisonga mbele ni kwamba mahakama ya kimataifa ya uhalifu imetaka maelezo baada ya mkuu wa polisi wa mahakama ya Libya Bila kutarajiwa kutoka jela nchini Italia. Osama Najim ambaye alirejea nyumbani Libya siku ya Jumanne alikuwa amekamatwa siku ya Jumapili na mamlaka ya Italia kwa kibali cha ICC. Mahakama inamtuhumu kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwa ni pamoja na ubakaji na mateso wakati akisimamia gereza mjini Tripoli ambako wahamiaji walizuiliwa. Inasema aliachiliwa bila taarifa au maelezo. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu Jumatano ilithibitisha kuwa imetoa hati ya kukamatwa kwa mkuu wa polisi wa mahakama ya Libya kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, siku moja baada ya Italia kumwachilia huru. Mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague ilisema katika taarifa yake kwamba mamlaka ya Italia ilimkamata mshukiwa huyo mjini Turin siku ya Jumapili, lakini inaripotiwa kuwa ilimwachilia Jumanne bila taarifa ya awali au kushauriana na mahakama. Mnamo tarehe 18 Januari mwaka 2025, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ilitoa kibali cha kuwakamata Bwana Osama Al-Masri Najim, ICC ilisema. Najim ambaye pia anajulikana kama Osama El Masri Njim anaaminika kuwa msimamizi wa kituo cha Mitiga huko Tripoli na anasakwa kwa mashtaka yakiwemo mauaji, ubakaji na unyanyasaji wa kingono na mateso yaliyotekelezwa tangu Februari 15 mwaka 2015. Uhalifu huo unadaiwa kutekelezwa dhidi ya wafungwa kwa sababu ya dini zao zinazochukuliwa kuwa maadili mabaya au madai ya kuunga mkono au kuhusishwa na makundi mengine yanayomiliki silaha, kwa mujibu wa ICC. Najim alikamatwa Jumapili katika hoteli ya Turin kwa kibali cha ICC baada ya kudokezwa na Interpol, vyombo vya habari vya Italia viliripoti. Lakini siku ya Jumanne, pasipo kufahamishwa awali au kushauriana na mahakama, Bwana Osama Najim aliripotiwa kuachiliwa kutoka kizuizini na kusafirishwa kurudi Libya, ICC ilisema. Vyama vya upinzani vya Italia vimemtaka Waziri Mkuu Giorgia Meloni kufika bungeni kuelezea uamuzi wa kumwachilia huru Najim. Mashirika ya kimataifa ya haki za kibinadamu kwa muda mrefu yamelaani dhuluma katika vituo vya mahabusu vya Libya, yakitaja kama kuenea kwa ghasia na mateso. Mkataba wenye utata wa Roma na Libya ulioanza mwaka 2017 na kufanywa upya chini ya serikali ya Meloni yenye msimamo mkali ulihusisha kutoa ufadhili na mafunzo kwa walinzi wa pwani ya Libya. Kwa kubadilishana, Libya ilitarajiwa kusaidia kukomesha safari za wahamiaji kwenda Italia au kuwarudisha wale ambao tayari wako baharini kurejea Libya, ambapo mara nyingi walipelekwa kwenye vituo kama hivyo. Hali ya Libya ilipelekwa kwa mara ya kwanza kwenye mahakama ICC kwa uchunguzi na Umoja wa Mataifa mapema mwaka 2011, miezi michache kabla ya waasi kumwondoa dikteta Muammar Gaddafi baada ya miongo minne ya utawala wa mkono wa chuma. Giorgia Meloni kufika bungeni kuelezea uamuzi wa kumwachilia huru Najim. Mashirika ya kimataifa ya haki za kibinadamu kwa muda mrefu yamelaani dhuluma katika vituo vya mahabusu vya Libya, yakitaja kama kuenea kwa ghasia na mateso. Mkataba wenye utata wa Roma na Libya ulioanza mwaka 2017 na kufanywa upya chini ya serikali ya Meloni yenye msimamo mkali ulihusisha kutoa ufadhili na mafunzo kwa walinzi wa pwani ya Libya. Kwa kubadilishana, Libya ilitarajiwa kusaidia kukomesha safari za wahamiaji kwenda Italia au kuwarudisha wale ambao tayari wako baharini kurejea Libya, ambapo mara nyingi walipelekwa kwenye vituo kama hivyo. Hali ya Libya ilipelekwa kwa mara ya kwanza kwenye mahakama ICC kwa uchunguzi na Umoja wa Mataifa mapema mwaka 2011, miezi michache kabla ya waasi kumwondoa dikteta Muammar Gaddafi baada ya miongo minne ya utawala wa mkono wa chuma.